Katika mkutano wa wazazi na walimu katika kata ya Kashai shule ya msingi Tumaini wamekutana kutoa maoni yao. Mwalimu mkuu kama mwakilishi mkuu wa shule hiyo kaipata nafasi ya kufafanua changamoto wanazokutana nazo na kuwaeleza wazazi umuhimu wa kuwachangia wanafunzi fedha kwa ajili ya chakula ili waweze kujisomea katika hali nzuri ya lishe bora wakati wa kujifunza.
Hii michango, kuna michango inayoendeshwa katika swala zima la kupeleka Tumaini. Miongoni mwa mchango ambao tuliwaomba wana wazazi wa Tumaini ni mchango wa kisima cha maji. Nafikiri mnakumbuka kwa wale waliobahatika kufika. Tuliomba kisima cha maji kwamba sasa tumepata jambo Bukoba, wanataka watuwekee kisima cha maji kwa sababu ya gharama za maji zinazoletwa. Tushirikiane kujenga Tumaini. Tushirikiane kujenga Tumaini na hatimaye tupate matokeo yale ambayo tumekusudia kuyapata. Performance ya mwanafunzi inatengenezwa na watu wanne kama sio watatu: mwalimu, mtoto mwenyewe, mzazi, lakini pia na serikali. Kama mzazi ni tatizo, hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi. Nafika sehemu na watafuta watoto, mnakuta amelala na baba mpaka saa 3. Ni muda wa darasa la saba. Hilo ni tatizo nalo. Unaulizia mtoto fulani yupo hayupo.
Pia wazazi hawakusita kuwasilisha mawazo yao katika kikao hiki cha hadhara cha wazazi na walimu Tumaini shule ya msingi.
Kwa mchango wangu nazungumzia kuhusu darasa la 4 ambao mwanangu anasoma darasa hili. Ni kuhusu lishe ya chakula. Nakumbuka mkutano tuliokaa ulisema kwamba mzazi atachangia chakula 500 kila siku au atachangia 10,000 kwa mwezi kuhusu chakula cha mchana, lakini hamkusema lazima. Mlisema kama unapata unaweza ukaleta 10,000, kama hauna unaweza ukawa unampa 500 500 kila siku analeta. Lakini mimi changamoto yangu ni hii. Mtoto anakula hapa shuleni, kitu cha kwanza washibi. Kitu cha pili, mtoto akija hapa wanakula, mlisema sio lazima. Kwa nini watoto wale mnaona mtoto hana 500 na michango mnaisikia? Kwa nini watoto msiwaruhusu wale ambao wali shuleni wakaja nyumbani kula? Sisi wazazi tupo, tunajua watoto wetu wanarudi kula. Kwa nini msitupe ule muda kwamba mtoto inabidi atoke shuleni kama saa 7, saa 8:30 awe shuleni, ili ukawa na uhakika kwamba mtoto anakuja amekula. Mtoto atakula hapa shuleni, akija nyumbani atakudai chakula, atasema mama sijashiba. Halafu kitu kingine unaweza usipate hiyo hela. Kwa hiyo mnawakalisha. Kama juzi mimi nilimuuliza mtoto mbona hujarudi kula, akasema mwalimu alisema tukae tujisomee. Mtoto atajisomea tangia asubuhi mpaka saa 10 ya jana, mtoto wa darasa la 4. Mimi sijapata 500 na siwezi kumzuia mtoto asije shuleni, na akija mnasema hairuhusiwi mtoto kuvuka na nili. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba walimu, ni ombi langu, sisi wazazi ambao hatupati ile 500, muwe mnaturuhusu wale watoto, ili mradi mtupe muda kwamba mtoto asizidi muda huu, aje nyumbani hale. Sisi ni wazazi wao, tutatekeleza ule muda kupika chakula na watarudi muda muafaka.
Tuwape pole walimu wetu wa hapa Tumaini kutokana na walioongea yote, changamoto wanazozipitia, lakini tukaonyeshwa cheti cha ufaulu, angalau wamejitahidi. Tunawapongeza sana kwa hilo walimu wetu. Ambalo tunataka kuongea, mumeomba sasa, nasimama kwa ujasiri mkubwa hapa. Kuna vyombo vya habari, mnataka ushirikiano, mkurugenzi atusikie, afisa elimu atuone, hii yote inaenda. Sisi wazazi tuongee kwa uchungu. Kama wanapeleka walimu wanahamisha, sisi watuletei. Mwalimu anashindwa, sisi tunalalamika huku tunakabana koo, wakati walimu wetu wanajitahidi, waliobaki kuna wagonjwa. Yote mlioongea na sisi mpaka huko tumehuzunika. Kama ni mkurugenzi yuko hapa manispaa, hii shule ameitenga vipi? Tangu shule imefunguliwa hapa na wazazi na wanafunzi tumekuwa na ushirikiano mzuri. Ndugu wazazi walio wengi tunafahamiana humu. Hii shule iko wazi kama mwalimu kwa aliyosema, kupokea mzazi wako wepesi. Mimi naamini kabisa nakujaga tangu mwanzo tumesimamia uji, mambo yanakwama, lakini hivyo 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 shule imekuwepo. Sasa mkurugenzi huyu kupitia mkutano huu, na sisi tunapaza sauti wazazi, tukisimama tupaze sauti. Hiki ni chombo cha habari, atusikie. Bahati nzuri Mungu ametusaidia, mheshimiwa diwani wetu naye amekuja. Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa shule hii ambapo ilipo kwenye vikao vyetu tunakutana na ajenda, wakati inawakilisha kwa mkurugenzi, huwa anatuwekea elimu ndani ya mtaa wetu, na sisi tunapoenda kwenye kikao cha mwezi huu tunaiweka. Ni changamoto ambayo walimu wetu tunawapa Pole sana, lakini jipe moyo kufuatana na kikao hiki na ulivyosema, hata wanaotakiwa kufika. Bahati nzuri tumempata na diwani wetu, yeye anafika na sisi kupitia njia zozote zile, mkurugenzi atusikie. Tukija kufunga na kufungua msimu, angalau na sisi atupatie walimu kuja kufungua na sisi tupate walimu. Yaani hii tunapaza sauti kabisa kusudi na sisi angalau shule yetu tusilumbane na walimu. Walimu ni wachache. Mwalimu wa taaluma, nakushukuru umetuajiri leo wazazi. Kama hamkuelewa vizuri ya mama yule wa taaluma ametupa ajira. Niwaambie ajira aliyotupa. Amesema kule nyumbani na shuleni tushirikiane kumwokoa aliyo katikati yetu. Kwa hiyo sisi tumekuwa wakurugenzi wakaguzi. Sijui kama mnanielewa. Wakurugenzi wakaguzi ndani ya majumba yetu. Watoto hao hata kama ni saa 4 umefika asilale. Leta daftari, ongea naye, uangalie, udhibiti kama itakuwa mara mbili, mlango uko wazi, mwalimu asante, shule iko wazi. Tuje wazazi.
Vile vile Mheshimiwa diwani wa kata ya Kashai Bwana Ramadhani Kambuga amewapongeza walimu kwa kazi wanaoifanya, lakini pia alizungumzia maendeleo ya kata ya Kashai kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
La kwanza, mimi niwapongeze kamati ya shule kwa kazi ambayo wameifanya mpaka leo, lakini pongeze sana walimu kwa kazi ambayo wameifanya mpaka leo. Wakati unakula, wakati unaenda kusali, rais lazima umuombee dua. Milioni 470 ameziingiza Kashai, na atatuongeza pesa nyingine kwa sababu shule haijaisha. Milioni 250 ametoa Mama Samia Suluhu Hassan Kashai. Kituo cha afya kinaendelea. Manispaa milioni 60, 310. Kwa hiyo mtu akasha atakuwa anachagua, aidha atibiwe kwenye kituo cha afya au atibiwe kwenye nini? Kwenye zahanati. Si mnaona jamani? Na zahanati yonka bikabile mile. Zahanati ipo, unakuwa unaumwa malaria, unapata malaria jua kama yani nakutaka kinga bikabile mile. Mambo ya ajabu sana. Tumeweka kinga pale. Lakini nimekuta akina mama wanajifungua kwenye chumba moja Kashai. Chumba kimo kionka. Manesi ni wachache, watu ni wengi. Nikamwambia uwezekani. Tuongea na mheshimiwa mbunge Byabato. Tumejenga wodi ya kina mama milioni 50 halmashauri imeisha. Sasa mimi niishie hapo nizungumzie mambo ya elimu.
Lakini akiwasisitizia wazazi swala la mchango wa chakula kwa wanafunzi shuleni, Mheshimiwa diwani akisisitiza kwa kuendelea kusema walimu ni watu wa kuwaombea dua kwani kazi wanaoifanya ni kubwa.
Kukaa shuleni watoto kula, ndugu zangu, mbaiga uturokora. Enjara, yani njaa. Njaa yani ni rais wa tumbo. Hawezi kufundisha mtoto vitu vya akilini, na familia zilingani hapa. Familia zingine wanakula usiku, wengine wafanye nini? Hawali. Familia zingine baba anakuja ameshaweka vingi kichwani, anapiga mama mpaka asubuhi, mtoto halali. Familia yaani kila nyumba ina mambo ya mimi si diwani nayajua. Kwa hiyo maana kusema tupike chakula ni kwamba aliyekula usiku, ambaye ajala, ambaye familia ina migogoro, wote wawe kitu hiki kimoja, washibe wakati mmoja, waingie darasani.
Sasa.
Mimi mwanangu mahali alipo najua pesa nayo ilipa, bana lipa hela ya chakula. Na waomba wazazi wangu, pamoja kwamba maisha tunakwenda hivyo, hali tunajivutavuta, Mungu tumombe Mungu atusaidie ili jambo mlipe nguvu la uji na chakula. Mtoto akiwa darasa la 7 hana pa kwenda. Mwache mtoto ashinde aende mpaka form 4, ndio msaada wako wa leo na kesho.